Huu ni mtaa wa Kibra, eneo moja katika jiji la Nairobi. Zamani na hata sasa ni makazi ya Wanubi, jamii kutoka Sudan. Kadri muda unavyosonga ndivyo jamii mbalimbali zilizidi kutangamana na kukuza idadi ya watu. Mashirika na wasamaria wema wanajitokeza kuwafaa wakazi hawa ambao wanakodolewa macho na ukosefu wa chakula katika kipindi cha kudumaa kwa uchumi wakati wa mlipuko wa korona. Yusuf Noah kwa jina maarufu Refigah Heavyweight yuko mbioni kukwamua familia zilizokwama na kutuliza sonona ya korona mtaani. Kufikia kupeperusha makala haya hewani, kwa mujibu wa Refigah, yeye na wasamaria wema wengine wamelisha familia 922 kupata chakula cha mwezi mmoja, wakilenga kufikia familia 4300 siku zijazo.
Simama na Kibra ni mradi ambao umekuwa around for the last 8 weeks. Ni mradi ambao nilianzisha wakati COVID ilipo take effect. Vijana walipoanza kupoteza vibarua, kina mama kupoteza vibarua, biashara.
Jeki amepokea kutoka kwa tasnia hii imemwezesha kuweka hai juhudi ya kusimama na Kibra.
Kuna watu wengi, kuna marafiki hapa locally, Kibra, Kenya, nchi mbalimbali ambao pia wanasaidia kwa uwezo wao kidogo kidogo. Tumekuwa tukisonga pamoja.
Tumekuwa marafiki, tumejengana kwa mambo mengi sana, na ndio maana kwa kipindi hiki hapa mimi na yeye tumepartner pia na marafiki wa Refigah kwa ajili ya kuweza kusaidia.
Helen Muhere ni mmoja wa wakazi eneo hili na amefaidika na mradi huu. Ana watoto watatu na mume. Hana kazi mahususi, almradi anapata riziki, anafanya kazi yoyote ya kijungujiko.
Nimefurahia sana sana, nimesema mbarikiwe sana kwa sababu mmeniokoa. Hata siku ya leo sijui ningekuwa aje.
Makali ya korona yamehisiwa sehemu tofauti tofauti sana, lakini katika mitaa ya mabanda uzito uko juu sana, na ndio maana watu wengi wamejitolea kumkumbuka mtu ambaye anakosa mkate wake wa kila siku.
I really feel good because unajua it's like that human heart, and apart from that I'm also a mother. So ukiona mama mtoto amepata ile kidogo ya kupea mtoto wake, you feel at peace.
As in, na submit siku yangu and then nasema today I'm not doing anything, it's time to support Kibra na vitu kaa hizo, na God anakubless wakati unajitolea ili kukuja kuweza kusaidia wale wenye hawajiwezi.
Yeye huwa anasaidia kumobilize food for vulnerable families around Kibera, na kwa sababu mimi ni Miss Kibra nikaona I should be part of it because it's a great initiative. We are helping really a lot of people from different backgrounds that are vulnerable during this time of the pandemic.
Katika maisha siku zote Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Najua kwamba kuna watu wengi ambao kipindi cha COVID-19 kimewapitisha kwenye changamoto kubwa sana, lakini kumbuka kwamba unafaa kumpa Mungu unyonge wako ndio akupe nguvu zake.
Licha ya changamoto, wadau wa mradi huu wanajikaza kisabuni. Japokuwa mchango wao ni mkubwa katika kusukuma gurudumu la maisha ya wakazi hawa, inahitaji nia kubwa ya serikali kupandisha hadhi ya raia wake wakati wa majanga na wakati hakuna majanga. Ni kipindi ambacho watu wengi wanafaa kukumbuka watu wengi pia ambao wanahangaika katika kipindi cha mlipuko wa korona. Jambo moja linaibuka wazi, mkumbuke mtu, muangalie mtu anaendelea vipi wakati huu wa mlipuko wa korona. Laban Shaban, KUTV.